Kwa majina naitwa Elizabeth Mfuru, natokea shirika la KISEDET ambalo tunafanya kazi na watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani, lakini pia tunahudumia walemavu aina tofauti tofauti wa viungo pamoja na mwili na vitu vingine, yani walemavu kwa ujumla. Lakini pia tunafanya kazi na watoto walio kwenye mazingira hatarishi au mazingira magumu. Kwenye kufanya hizi kazi tunawahudumia, kuna huduma mbalimbali ambazo tunakuwa tunawapatia. Kwa hawa mitaani moja kwa moja wanakuja pale kituoni wanapata huduma ya kuoga, huduma ya chakula na elimu mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa. Lakini pia kwa ambao wako mitaani ambao kweli wanatamani kubadilika, kuna makao ya watoto ya muda mfupi ambao anakuja kwenye makao ya muda mfupi, anakaa, anaendelea kupewa vipindi. Baada ya hapo anarudishwa kwenye familia. Baada ya kuangalia mazingira ya familia, mazingira ni marafiki na hana changamoto yoyote. Labda mara ya kwanza alituelezea labda kulingana na familia kuna changamoto mbalimbali, lakini baada ya hapo kama mna changamoto tumeshaona, tunamrudisha mtoto kwenye familia.
Labda mpaka sasa hivi watu ni idadi ya watu wangapi ambao mmeshawasaidia kuondokana na kundi hilo?
Kwa kundi tunatokea tumeanza, tuna takriban karibia watoto 1872 ambao tumeweza kuwasaidia kutoka mitaani. Lakini katika hao 1200 kuna huduma mbalimbali ambao tumeweza kuwapatia. Kwenye hususan kwenye mambo ya bima za afya tumetoa bima 182 kwa hao watoto. Lakini pia tumeweza kuunganisha na familia zao baada ya kuwatoa mtaani. Na kwa idadi naweza nikasema ni watoto wasiopungua 300 mpaka 500 kulingana na hiyo target kwamba tumehudumia watoto 1872.
Labda kwenye shirika lenu umesema mnahudumia moja ya kundi kubwa ni watu wenye ulemavu. Nitaka kufahamu huduma gani mnazozitoa kwa watu hao, kuzingatia kuna watu wenye ulemavu wa viungo, lakini kuna watu wenye ulemavu wa usikivu.
Sawa, kwa upande wa huduma ambazo tunahudumia, kwanza kabisa tunahudumia ni watoto kama nilivyosema. Na watoto tuna yale mahitaji ya watoto, kwa mfano bima za afya, lakini pia vyeti vya kuzaliwa. Kwa moja kwa moja tunamsaidia yule mtoto anapata cheti cha kuzaliwa, baada ya hapo anapata bima ya afya ambayo inamrahisishia sasa kupata matibabu mbalimbali au kama ni mazoezi ya viungo inakuwa ni rahisi. Lakini pia kuna watoto wengine ambao tumewapeleka shule za boarding, kwa mfano shule iliyoko Morogoro, kuna watoto kule wanasoma, kuna wengine wako Kigwe, kuna shule ya viziwi pia kule tumewapeleka shule. Na tunaposema kuwapeleka shule, huduma zote za msingi za shule, vifaa vya shule, ada za shule, kila kitu tunakuwa tunalipa. Lakini pia kuna wengine ambao ni watu wazima ambao unakuta ni vijana, tunapeleka vyuoni kule. Wakifika vyuoni tuna huduma zote za ada ya chuo, hela ya kujikimu, mahitaji yote yote ya chuo tunakuwa tunampatia. Lakini pia tunatoa elimu kwenye familia, maana tunajua kuna familia nyingi unakuta familia na watoto wenye ulemavu, labda kwa namna moja nyingine familia inakuwa woga, inamficha yule mtoto. Pia tunajitahidi kutoa elimu kwenye jamii pamoja na ile familia ili waone kwamba yule mtoto kama mtoto mwingine na anahitaji kupata haki zote za msingi kama mtoto mwingine. Lakini pia tuishi tu hapo. Tunaunganisha wazazi wao na vikundi, maana inawezekana labda familia ni maskini, kwa kutokana na umaskini inashindwa kumhudumia yule mtoto mlemavu. Kwa hiyo tunamjengea ile familia uwezo, baada ya kujengewa uwezo tunamuunganisha kwenye kikundi cha ujasiriamali. Lakini pia kwenye hivyo vikundi kuna fursa mbalimbali za kukopa. Kuna hela ambazo tumetoa kwenye hivi vikundi, wanakopa hizo hela, wanafanya kama ni biashara ili angalau waweze kujikimu na kuweza kumhudumia yule mtoto mwenye ulemavu.
Labda mikakati gani mlionayo kama shirika?
Kama shirika, kwa mfano kama kwa mwaka huu tunatamani jamii kwanza, yani jamii kwanza iwatambue watoto na kuona ni watu ambao wako kama watu wengine kwenye jamii na wanahitaji pia kupata huduma zote za msingi kama watu wengine. Lakini pia tunatamani watoto pia wapate haki zao za msingi. Naposema haki za msingi, kuna elimu, kuna matibabu. Kwa hiyo tunatamani watoto wapate hizi elimu mbalimbali ili ziweze kuwasaidia kwa baadaye kulingana na hali zao, wasijione kama hawawezi kufanya chochote. Waweze kuona kwamba ni watu ambao wanaweza kunufaika, wanaweza wakachangia, wanaweza wakafanya kazi kama watu wengine. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa elimu na kuwawezesha hao walemavu ili waweze kupata huduma zao za msingi.
Kesho kuna sikukuu ya kimataifa ya kupinga unyanyasaji wa watoto katika majumbani tunasema, labda wito wako?
Kwa siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 4 ni siku ya kimataifa kama ulivyosema, ni siku ya kimataifa ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani.
Na kama sisi kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwapa kipaumbele watu walio mstari wa mbele kwenye kuwahudumia watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani, ambao sasa ninaposema watu hao ni kama ustawi wa jamii, sisi wadau, viongozi wa kata, watendaji wa mitaa, polisi. Kwa watu wote hao kwa pamoja ni kama siku yetu, yani tunasherekea kwa kuisaidia jamii kwenye kutoa elimu na kuelimisha jamii zaidi ili iweze kupunguza ili wimbi la hao watoto wanaoingia mitaani, lakini pia kutoa elimu kwa jamii, maana sasa hivi matukio yametokea, yanatokea matukio mengi ya unyanyasaji, ya kuuawa kwa haya makundi. Kwa hiyo tunaitaka pia jamii ione umuhimu wa kuwahudumia watu bila ya kuwajali, bila ya kuwatenga, bila ya kuwanyanyasa kwa namna moja au nyingine.
Nyinyi kama shirika, kesho mnaadhimisha kitaifa wapi au kimkoa?
Kwa sisi kwa hapa Dodoma tunaifanyia kata ya Kizota, mtaa wa Relini, ambapo tutashirikiana na wananchi wa Kizota kiujumla pamoja na uongozi wake pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Kizota kwa kushirikiana na ustawi wa jamii pamoja na polisi, dawati la jinsia pamoja na wadau wote ambao tunafanya hizi kazi za watoto wanaishi na kufanya kazi mitaani.